Vihiga fire! Mimi nataka tunyamaze, nataka tunyamaze kwa sababu kuna jambo nataka kuambia na ningependa Kenya nzima isikike. Na leo nimekuja kuongelesha Waluhya ambao mko hapa, msiniangalie umri wangu, nataka munisikie ile jambo nitasema leo. Mwaka wa 2007 sisi wote kama jamii tulisimama nyuma ya Raila Amolo Odinga tukampatia kura. Mwaka wa 2013 hata huyu Musalia alisimama kura, tukasema hapana, tukaacha Musalia tukapigia Raila Odinga kura. Mwaka wa 2017 tukapigia Raila Amolo Odinga kura. Nataka kuwakumbusha, and I want you to listen to me. Ile siku Raila Amolo Odinga alienda akashikana handshake na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hata hakuambia Weta, hakuambia Musalia kama anaenda kwa handshake. Hiyo siku hata Uhuru Kenyatta hakuambia William Ruto kama anaenda kwa handshake. Sasa hata sisi na baada ya hiyo handshake ya Weta, Musalia na Ruto, Mheshimiwa President Uhuru Kenyatta, and I want to speak to Uhuru Kenyatta here today. Uhuru Kenyatta anapanga mambo mawili na nataka msikie ndio mjue. Jambo la kwanza, Uhuru Kenyatta anapanga ati kwamba president aeke Raila, lakini amchagulie deputy president ambaye ni mtu wake yeye mwenyewe. Nyinyi mtakubali hiyo? So tunataka tuambie President Uhuru Kenyatta, you cannot succeed yourself. Wewe umemaliza term yako Uhuru Kenyatta, funga virago yako, wewe na Raila Amolo Odinga, enda nyumbani. Jambo la pili, niseme nisiseme, Uhuru Kenyatta na Raila wanapanga kubadilisha katiba na kubadilisha sheria ya Elections Act. Ati wanasema ati mkipiga kura hapa ati isipeperushwe na technology, ati DC na polisi wabebe kura zenyu na mkono waende wahesabie Nairobi. Nyinyi mtakubali hiyo? Ati wanataka kuibia Raila kura. Mimi nataka tufanye hivi Waluhya, vijana ni lazima tuchunge kura ya Kenya kwanza, na hii vijana yote ni majeshi. We want to tell Uhuru Kenyatta kwamba kubadilisha hiyo sheria, you are a recipe of war in this country. Hatutaki vita kwa hii nchi yetu. Tunataka elections ambazo ziko free and fair. Jambo la mwisho, hawa majamaa wamekwama baada ya earthquake ya Mheshimiwa Musalia. Hao majamaa wameamua kununua wabunge wetu. Ati wabunge wetu wanaitwa wananunuliwa na shilingi 20,000, 25,000. Tungependa kusema shetani afanye nini? Wameleta chama kingine, na nataka kuambia wameleta chama inaitwa DAP, ati chama cha mbolea. Mimi ningependa kuambia hiyo chama ni chama ya Raila Odinga. Ukiona DAP ujue ni ODM, ukiona Azimio ujue ni ODM. Na tunaambia Raila ya kwamba wewe Raila, tumekusupport miaka 20. Hata kama wewe ni mwanaume Mluhya, ukuwe na bibi, ukae na yeye miaka 20, haujapatia yeye mimba, ukipewa usiku moja utapatia yeye mimba kweli? Sasa wewe Raila, hata tukikupatia mara moja.